Kama vile nilisema jana kuwa we shall not play politics with the lives of Kenyans. Hii mambo ya floods tumeona ni watu 26 wale who have perished or lost their lives una hii mambo ya floods. Na I've just watched a clip right now nikiona deceased families pale City Mortuary na Khalid wako pale wakicomplain that deceased families are being forced to pay the morgue fees. And you guys know very well that the economy vile iko, vile watu ni maskini, eh? Vile hili janga limepata watu off guard. And I want to tell you, Sakaja, shame on you. I don't want to play politics here, but shame on you. Wewe unasema ume waive bills, alafu bado familia za marehemu wanafosiwa kulipa bills. Even last time when those ODM supporters were killed at Kasarani, ulisema ume waive bills, kumbe huja waive bills, had to pay bills za watu wote wale walikufiwa, walipigwa risasi kwa Kasarani, na tuka transport hizo body zao mochari, hukulipa, huku waive, yeah? Wewe ndio stop playing politics. Mimi siko hapa kupigana na national government wala county government, but niko hapa kuongea ukweli na kusimama na Wakenya as I always do. Hiyo siasa chafu tutawacha. Wewe mwenyewe ulijua floods zitakuja, eh? During our time, na siko hapa kujisifu because you are the governor, but I want to address you, wewe na serikali yako. Kama kazi imewashinda, you pack and go home. Eh? Sisi tulikuwa tunafuata utabiri ya hali ya hewa. Tulikuwa tunajua kuwa mvua ya mafuriko inakuja even some weeks before. Hmm? Mobilize hiyo jeshi yako Green Army, vile kwa tuna mobilize wa Nairobi kila ward ku unclog drainages, eh? Ku clear debris kwa Nairobi River, yani kuwe na flow of water, eh? Siko hapa ku lecture, lakini niko hapa kusimama na hizo familia, eh? Na hizo familia mimi nawaambia, you come here, I will clear those mortuary bills, I'll buy for you coffins and I'll transport all those bodies, to the final resting places. We should not play politics with the lives of Kenyans. Sakaja, shame on you. Wacha utoto wewe. Tutakutoa kwa hiyo ofisi yako sasa. Tutakubeba sasa na we will take, tutatumia sheria na mkono wetu sasa wewe. Wacha kucheza na maisha wa Nairobi na wa Kenya. Kwenda kupiga kizungumzungu mingi kwa Jeff Koinange kwa bench. Do your work. Do your work. Those are family members. They have lost their loved ones. They are at the morgue. Wanaambiwa lipa bills. Hmm? Nyinyi waasiriwa, familia wale wamefiliwa wote, send your bills hapa saa hii. I'm going to clear all those bills today, na nitawasaidia kusafirisha hizo mili, na nitawapea masanduku na nitawasaidia.
Hello.
Habari yako?
Mzuri sana.
Huyu ni James Muga.
Yes, please.
Pole sana.
Yeah.
Mi naitwa Mike Sonko.
Oh, Mike Sonko, habari yako?
Mi ni former governor wa Nairobi. Mzuri, nimeona clip yako, nimesikia vibaya.
Kabisa kabisa kabisa.
Hawa watu hawaja waive mili.
Hata kidogo.
Aya, sasa sijui mko unajuana na wenzako pia wamepoteza wapendwa wao?
Jana tulipeana list hapo City Mortuary wakati tulikuwa nafanya postmortem. Tukapeana list hapo kila mtu wenye watu yake walipoteza watu zake wako na list ya namba ya kila
Mimi ndio niliitisha hiyo list na tunapoongea niko nayo. Nimeona jina ya kwanza ni ya mtu aitwa Suleiman Abdullahi, lakini unajua Waislamu huwa wanazika mapema, labda huyu ashazikwa. So number 2 kwa list nimeona admission number A423, deceased ni Philip Okundi. Next of kin ni James Muga.
Philip Omondi, that's my son. I'm James Muga.
Oh, pole sana. Sasa Sasa ni, mimi ndawasaidia, nitawalipia hiyo bila hospitali ya mini ya mochari, nitawanunulia sanduku na nitawapatia gari ya kwenda kuzika.
Anaitwa Philip Omondi. Asante sana. Asante sana. May God bless you.
Wacha watu wacha sitaki kupiga siasa, lakini ni makosa kusema mtu ata waive bill na afanye hivyo.
Yeah. Hata hiyo siku alikuwa kwa Nation TV akihojiwa na George F Koinange, anasema kuna namba ya watu yote mwenye amepata ajali ataongea na hawa.
Na mimi Hapana. Sasa sasa wewe save namba yangu,
Hakuna kitu anafanya.
Ndio.
Mobilize hawa wenzako, mkikutana pale mochari, nikikuja pale hatutaongea vizuri sababu ya vijana, watu wengi, masapota.
Yeah. Sasa najua mimi jana vile nilifika pale kaona mwili iko hapo mingi na naona wanadanganya. So jana nilibidi jana ni transfer mwili Chiromo.
Hakuna shida, hata hiyo Chiromo tutalipa hata kama next. Hii ni janga limetokea, hamukupanga na ni negligence, sababu mimi wakati yangu sitaki kujisifu sana, tukijua utabiri ya hali ya hewa, mvua inakuja ya mafuriko, tunafungua drainages, tuna flow Nairobi River, mafuriko haikui.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo wacha tu tuache siasa mingi, sitaki kuleta siasa kwa hii mambo. Sisi tuko nyuma ya familia. Pole pole, Mungu atawapatia nguvu na roho ya mtoto wako italala mahali pema peponi.
Asante sana. Asante.
Kwa hivyo ofisi yangu iko mbali na hapo City Mortuary, niko hapo Upper Hill.
Nitashukuru sana ndugu yangu, asante.
So utamobilize wenzako, mnipatie ratiba yenu vile mnataka kusafirisha mili, nitalipa hizo mortuary fees, Sonko Rescue Team italipa, na tuwatume mahali kuna masanduku, masanduku tuzilete mortuary mapema.
Okay.
So nyinyi pangeni date za mazishi, wachane na hao watu, siasa yao mbaya hiyo ya kudanganya danganya watu.
Asante sana.
You count on my support, eh?
Thank you very much. May God bless you.
Save hiyo namba yangu eh.
Haya, sawa sawa. May God bless.
Na kama niko busy, kama niko busy shiki simu, tuma message ama WhatsApp. So elezea wenzako wote, although najaribu kuwapigia saizi lakini ni wengi.
Asante sana.
Sasa wewe sambaza ujumbe kwa wote, waambie mimi nitasimama na wao. Whether ni Bungoma, ni Kisumu, ni Migori, ni mwisho wa Kenya, ni mwisho wa dunia, nitawasaidia.
Asante sana. May God bless you. Asante sana.
Amen. Thank you so much.
Thank you very much.
Tujue labda amekwama, wacha ni wapigie pia hawa Waislamu kwa sababu sisi hatufanyi siasa na maisha ya Wakenya, eh? And we have been doing these things for so many years now. That is why you see me in British Parliament receiving awards, in United Nations receive awards. Huyu ujinga tutaki. Wewe madimples tuletee sasa, wewe kwenda kabisa. Kila kitu nyinyi mnadhani tu ni PR, ni siasa, PR, siasa, when Kenyans are suffering. Eh? Guys are languishing in poverty. Pesa ni shida, alafu unaenda unaambia mtu alipe bili ya mochari. Na umeenda PR kwa Jeff Koinange kusema nitalipa, nitalipa. Shame on you. Lakini mapema saa 12 watu bado wamelala. Mimi nimezoea kwa ofisini saa 10 asubuhi. Kutoka nikiwa kiongozi kwa hii Nairobi 4 a.m. hapo ndio sababu nashughulikia Wakenya vizuri. So huyo acha nijaribu pia na watu nafikiri wamelala. Nafikiri ni mapema but not a problem. I think my peer ataendelea kutafuta wengine but since nishaongea na huyo mzazi mmoja wa kwanza atamobilize wenzake, lazima wanajuana.
Halo.
Habari yako?
Nzuri sana.
Pole kukusumbua asubuhi.
Ya, da.
Wewe ni mmoja ya familia ya Eric Mutua Kithuka.
Mi ni ndugu yake.
Oh, sawa, mimi naitwa Mike Sonko.
Ndio nimeona.
Mimi ni former governor wa Nairobi.
Ya.
Kwanza poleni sana kwa kifo cha ndugu yako. Mungu ataweka roho yake mahali pema peponi. Atawapatia nguvu nyinyi kama familia.
Ah, ndio.
Sasa niliongea jana na Sylvia Njeri nikitafuta list, lakini sasa nimepata list yote, so naipitia niangalie shida za kila familia ya marehemu mahali wamekwama.
Ya. Aha. Ya.
Nafikiri mochari bado mnadaiwa, sio?
Mochari tunadaiwa juu tulimpeleka KU.
Yeah.
Unajua tunatoka pande ya Kilimambogo na juu ya flight, so tukasema acha tumweke.
Aya. Sasa mimi mochari nitawalipia.
Aha.
Nimeona akaunti ili promised ina sasa inafanya siasa duni na mimi sitaki kufanya siasa na maisha ya marehemu.
Ya.
So nitawalipia mochari, nitawapatia sanduku na nitatransportia bodi mpaka mahali mnaenda kuzika.
Ya. Ya. Asante, shukran sana Mike Sonko.
Sasa save hiyo namba yangu, alafu nataka kuwa mobilize nyote, tukae chini tupange ndio nipate tarehe.
Oh, yetu, yes, yetu tumeset on Saturday.
Saturday hii inakuja, so lazima mkuje mapema tupange, ndio kama ni nguo nitawanunulia, kama hii ya marehemu, kama ni nitawasaidia because hii kifo ya mpendwa wenu si kitu ilikuwa mmepanga.
Eh, Saturday. Hii Saturday inakuja. Ehe. Aha. Aha. Yeah, true.
Amekufa sababu ya mafuriko, na hii mafuriko huwa inajulikana inakuja wakati gani.
Yeah. Yeah.
So at least watu wangekuwa wamejipanga mapema.
Yeah.
But anyway, siko hapa ku attack serikali yoyote ile, wacha sisi tusimame na mazishi.
Yeah. Yeah.
So ofisi zetu ziko pale Upper Hill.
Yeah.
So na hii ni namba yangu.
Yeah.
Na kama sishiki unitext na kutumia namba ya PA wangu pia.
Sawa basi, wacha nitakuja tu leo.
Yeah.
Juu bado naenda nyumbani tu leo.
Sawa.
Haya, poa, asante.
Nilikuwa nataka muje pamoja nyote 26 families.
Oh, haina shida basi.
Ndio niwache repetition ya kudili na mtu mmoja mmoja, niwapange tu pamoja.
Oh, sawa.
Niwapatie pole na muzike.
Oh, sawa, asante.
Sawa, so nimeshaongea na Philip, nimeongea na babake Philip Omondi.
Yeah.
Huyu anaitwa James Muga, nimeona hapo kwa news vile wamefanywa.
Yeah. Okay, asante.
Pamoja.
Barikiwa.
Na pole sana.
Asante.
Aya, the fourth deceased Douglas Kibende, next of kin Content Wafula. I'll not expose the ID number, I'll not expose the phone number. Just call it from my phone without exposing it because matapeli siku hizi ni wengi. Chukua manamba kuko watu kwa ma TikTok. Unajua Instagram yangu imefungwa si ati sababu kuna kitu mbaya nimefanya, hadi sababu mtu ameenda kuripoti mimi ni Mike Sonko impersonator, yeye ndio genuine. Na nitashika huyo mtu. Na sasa kuona mtu nimepeleka watu kama hao jela anaanza kusema oh, unaonea sijui nani, unaonea nani, unaonea nani. So Constant Wafula, next of kin ya Douglas Kibende. Aya 07 sitaji hizo zingine matapeli, najua mko hapo na kalamu. 094918. Lakini mapema, hiyo ni saa 12 watu wamelala. I think I wanted to call all. Okay. Hello.
Hello mkubwa.
Ay, kwani unanijua?
Yes, nakujua, simeenda Truecaller.
Eh,
Eh,
tulionana wapi?
no, jana tuliongea na wewe jana.
Oh, ulishapiga jana eh?
Eh, namba ya Bungoma.
Oh, pole. Sa unajua nimekombaliwa list niko na yote sasa.
Ah,
Sasa napigia kila familia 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 moja moja napigia.
Okay.
Ndio nikijua ratiba yao vile watazika. Kama tulishaongea basi ni sawa. Kwa hivyo hii yako ndo naimark ni Douglas Kibende.
Eh, Douglas Kibende.
Na wewe ni Constant Wafula.
Yes.
Haya, sawa. So tutapanga, sijui mnakutana saa ngapi pale mochari. Nataka niko na one joint meeting na familia za wote za wale wamepoteza wapendwa wao, ndio tupange tu kwa pamoja.
Yes. Okay.
Sawa, pole kwa pole, kama kwa tushaongea ni sawa, wacha niende kwa mwingine.
Sawa.
Nafuatilia list.
Haya.
Hello.
Habari yako?
Nzuri sana.
Pole pole, nimekuamsha.
It's okay.
Mi naitwa Mike Sonko.
Habari mheshimiwa.
Mzuri, pole sana nimekuamsha, ni mapema. Former governor of Nairobi. Nimeona clip ingine nimekasirika, nafuatilia vile nitasaidia hizi familia zimepoteza wapendwa wao na floods.
Yeah.
Nani wako ni huyu Rono?
Yes.
Geoffrey.
Yeah.
Pole sana eh.
Asante sana.
Mko na challenge gani?
Oh, tulikuwa tunataka kumtoa hapo City Mortuary leo tumpeleke Eldoret. So transportation to Eldoret, yes, yeah.
Ndo transport eh? Haya, hakuna shida. So I'll clear the mortuary fee.
I think iko cleared yesterday, I'm not sure.
Okay, then nitawa transportia eh.
Okay.
My office iko hapo Upper Hill.
Yeah.
Save this is my number. Kama niko busy just send a message eh. Niko hapa ila hapo mnaweza kuja niwapatie gari.
We are supposed to meet up pale City Mortuary leo.
Ha? Ha? Oh, mnamita hapo leo.
Eh, asubuhi ya around 10,
Haya. Haya. Around what time?
10, 9, 10.
Haya, nitatuma my representative hapo. So gari hamjapata, si ndio?
Bado.
Haya, nitawapatia gari mzuri. Nitawapatia Land Cruiser inavuta Chariot.
With the family or just the bodies?
Yeah?
I was asking, is it for, because my mom's supposed to travel pia.
Eh. Ebuka ongea kidogo na sauti, unapotea.
I'm saying we were supposed to travel today wote.
Yes.
Ninauliza, is it ni body peke yake?
How many are you?
Ama I am not sure for now.
How many are you?
Let me just text you nikifika nikijua kila kitu.
What we can do, because when is the burial?
Not sure, hatujapanga kila kitu.
Or you just want to transport the body to a mortuary in Eldoret?
Suppose Muriu napeleka mochari Eldoret. Yes.
Not a problem. Kwa hivyo ni kama watu not more than 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, not more than.
No, not more than, yeah, not more than. Tutafika
So I'll give you, I've got seven seaters Land Cruisers, Prados, Escalades, Hummers for doing that job ya kuzika watu.
Yeah.
So mtachagua ile gari mnataka. So wacha niseme maximum ya seven people, si ndio?
Yeah.
Haya, we'll give you plus the body plus family members.
Thank you so very much.
Sawa, pole sana.
Thank you.
Halo, habari yako?
Yes, hello. Nzuri.
Mimi naitwa Sonko eh.
Yes.
Naitwa Sonko.
Songo.
Sonko, former governor wa Nairobi, former governor. Naongea na Patrick, naongea na Patrick.
Yes, sir. Yes, I'm the one.
Oh, pole sana. Wewe ndio umepoteza Rose Akamran.
Yes, I'm the one.
Pole sana. Mimi napiga kuwapatia pole
Yes.
na nimeona kwa TV ile shida mmepata
Yes, sir.
na nimesema nitawasaidia.
Nimeshukuru sana mkubwa.
Mnazika lini?
Tarehe 21 tunamtoa tarehe 19.
Nitawasaidia, nitawalipia mochari, nitawalipia sanduku na nitawapatia gari ya kuwapeleka mpaka nyumbani.
Nimeshukuru sana mkubwa.
Mnazika wapi?
Bungoma County, Bumula constituency.
Nitawasaidia. Sasa nataka tukutane nyote, nyinyi nyote ndio ni confirm date zenu, muangalie gari ni gani na tuwapee sanduku pia
Yes, sir. Nimeshukuru sana mkubwa.
na nguo ya marehemu pia tutanunua.
Sawa, asante.
Poleni sana.
Sawa. So mkubwa, tukutane upande gani mkubwa?
Mkishaonana hapo mochari, aidha nitume mtu wangu, lakini kama mnataka kuniona mimi mwenyewe mtakuja ofisini, sababu nikikuja hapo hatutaongea vizuri, watu ni wengi, marafiki ni wengi, supporters ni wengi.
Yes. Yes.
So nataka familia zote tukutane pamoja, ndio niwapangie sasa ni vile nalipa mochari, vile nanunua sanduku, vile nanunua nguo za marehemu.
Yes. Nimeshukuru sana mkubwa.
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana mkubwa.
Ndio tukubaliane sote, muende shopping pamoja ya kuchagua nguo za marehemu na viatu na kila kitu kama ni.
Asante sana.
Save namba yangu eh.
Nitasave.
Na kama ingi unitumie tu message.
Sawa sawa mkubwa.
Asante sana, poleni sana.
Karibu.
Halo,
Habari yako?
Halo,
Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Sonko, former governor wa Nairobi.
Aha.
Naongea na Teresia
Ah, unaongea na Lucy.
wa Lucy.
Eh.
Huyu John Muniu amekufa ni mtu wenu eh?
Eh, ni mtu wetu.
Nimepiga tu kujaribu kuona kama mko na shida niwasaidie.
Eh.
Mmekwama mahali?
Sasa hata jana tulipokuwa morgue wanasema ati lazima tulipe, hatuna hiyo dola, tuko tukisema tunazika Friday.
Hii Friday hii.
Eh, hii Friday.
Achana na hao watu ni washenzi wajinga.
Sana sana hata.
Nimeona wanawadanganya watalipa mochari na wanawaambia mulipe.
Ukweli hata wakati.
Na ndio.
Aha. Sasa sisi tunashindwa kwa nini wapeane ahadi ya watimizi?
Sasa usijali, usijali, mimi nimezoea kusaidia watu, nitawasaidia.
Eh. Aha.
Nitalipa hiyo mochari, nitawanunulia sanduku,
Aha. Hey, thank you. God bless you. Aha.
nitawanunulia nguo ya marehemu na nitawapatia gari ya kwenda kuzika.
Aha. Hi, thank you. Mungu akubariki.
Amin, amin. Mnazika wapi mami?
Gatundu.
Wapi Gatundu?
Eh, Gatundu North.
Aya, unajua sasa already leo ni Wednesday, lazima mutakuja kwa ofisi leo leo.
Nikuja wapi?
Ofisi yetu iko hapo hapa ile.
Hapa hivi.
Hapa sio mbali sana na City Mortuary.
Okay.
Na hii namba yangu kama simu haingii utext eh. Na nakutumia namba ya PA wangu eh.
Eh, sawa. Ah, sawa sawa.
Kwa hivyo hiyo ni kazi ya upuzi ya shetani na imeshindwa, sasa mtazika.
Kwa jina la Yesu. Nitakuja leo.
Amen, amen, amen. Haya, asante, pole.
Nitakuja,
Halo, habari yako?
Ni mzuri.
Mimi naitwa Sonko Mike. Nilikuwa former governor wa Nairobi.
Okay.
Naongea na Wilfred Nguge.
Wilfred Nguge Kamau.
Pole sana. Umepoteza ndugu yako Anthony Kamau?
Kijana yangu yule mkubwa, first born.
Oh, pole, ni mtoto wako.
First born.
Pole sana. Mko na shida gani?
Tuko shida ya fedha, hatuna pesa baba.
Najua watu ni maskini, uchumi ni mbaya na hii kifo hamkujua itatokea.
Na mimi ndiye baba yake na nimesamia hata fedha hakuna.
Nitakusaidia mzee. Hiyo ni kazi yangu ya kusaidia wale watu wasiojiweza. Kwa hivyo utashukuru Mungu.
Nashukuru, nitashukuru sana.
Haya, sasa unataka kuzika wapi mzee? Unataka kuzika wapi?
Huku nyumbani tu hapa Mutuini, nyumbani kwetu kwa baba yangu.
Haya, nitakulipia mochari, nitakupatia sanduku,
Okay. Okay.
nitakupatia gari na nitanunua nguo ya marehemu.
Okay. Okay.
Na pole sana.
Okay.
Pole sana.
Okay.
Watu wanakutana pale mochari, mtaletwa kwa ofisi yangu leo ndio tupange ratiba ya mazishi.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Alafu sina kitu kwa pesa hata sumuni baba.
Si tunaonana? Wacha tuonane ni confirm wewe ndio next of kin.
Nitaletwa na nani?
Si mnakutana mochari leo? Huna kitu kabisa kwa mfuko?
Sina kitu hata sumuni baba.
Haya, wacha nikuwekee kitu. Hebu kaa na simu, wacha ni.
Sasa afadhali kuongea kama mzee.
Haya, ngoja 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 tu nikuwekee hapo kitu.
Yeah. Yeah.
Nitakuwekea tu ukiwa hapo tu kwa simu.
Sasa baba.
Usikate simu. So hauna fare kukufikisha.
Sikati baba. Sina hata sumuni, wameniacha nyumbani hivi, wamenitenga tu watu wa nyumbani.
Sasa uko wapi wewe?
Niko hapa Mutuini nyumbani kwangu.
Na marehemu ni nani wako?
Mtoto yangu.
Ni mtoto wako. First born.
First born Kamau.
Haya, sasa mimi nitakuwekea tu kitu kidogo kwa sababu nitaka confirm kama ni ukweli.
Ni ukweli, ni kweli, mimi siwezi kudanganya.
Mutuini ni wapi? Kuna ile
Mutuini hapa Mutuini hapa Dagoretti.
imetoa Wilfred Kamau.
Wilfred, ni baba yake.
Aya, nimekuwekea 2,000 kwa M-Pesa. Hebu angalia kama imeingia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Angalia kama imeingia.
Sawa.
Nataka uconfirm kama imeingia. Come and confirm the message has gone.
Imeingia baba.
Pesa ngapi imeingia?
2,000, 2,000.
Eh?
2,000.
Imeingia eh? Ah, ushukuru Mungu.
Sawa sawa.
Aya, sawa, pole sana.
Sawa, tukutane hapo mochari, City Mochari. Sawa.
Okay, now that makes the end of our list of identified bodies. Number 18, I've just spoken to Anthony Kamau, Wilfred Nguge. Now, there are bodies which are outside Nairobi Funeral Home, that is outside the Shishi Mortuary, other morgue somewhere else. We have body of deceased Dennis Idi Shikuyu at Chiromo. Next of kin, no, no details, no details, no details. Aya. Next, we have KNH, Solomon Kioko Muia. Next of kin is Japheth Kioko. You'll allow me to call Japheth Kioko. Don't expose the number.
Hello.
Japheth Kioko.
Yes, Sonko.
Ay, una namba yangu?
Si mimi wanaleta nyama hadi kwako hapo kwa ofisi.
Oh, mimi sikujua. Kama unanijua.
Si mimi nakujua tumeshikana shikana. Hao wafanyi wako wanaletea nyama hapo kwako.
Pole sana. Sasa nimepiga leo on a different issue, not na mambo ya nyama. Sikujua namba yako iko hapa. Solomon Muia Kioko ni nani wako?
Ni ndugu yangu.
Oh, body iko KNH eh?
Iko KNH.
Ah, pole sana. So mko na shida gani?
Sasa issue yenye iko hapa ni vile atafika nyumbani na clearance za mochari juu kitu yenye nimemanage kulipa ni vile nitapata fingerprint zake na postmortem nimebakisha kulipa 2,000.
Yeah. Sawa, sababu hii si kifo wewe na familia mumepangia, ni kifo ya Mungu, lakini sana sana negligence.
Ya wale wengine ambao wako uongozini, sitaki kuleta siasa. Nitakusimamia mochari, nitakusimamia postmortem, nitakupatia sanduku, nitakupatia gari na nitakununulia nguo ya marehemu.
Asante.
Sawa?
Eh.
Na vile wewe ni mtu unajua hapa, kuwa pale mochari saa 4:30, mobilize hizo familia zingine zote hazina uwezo, walete kwa ofisi yangu, niwapangie vile watazika wote.
Sawa sawa.
Haya, namba yangu uko nayo, ni sawa.
Tukuje kwa ofisi hapo hapa hili.
Eh, hapa hili.
Sawa, asante.
Okay, now that makes the end of the identified deceased bodies list. Now, our next list come. So our next list, okay, identified bodies were 18 here at Nairobi Funeral Home. Don't show the numbers. Eh? Then outside Nairobi Funeral Home are two, so it makes our number to 20. Chiromo and Kianesh. 18 plus 2, that is 20. Then we have another list of unidentified bodies. Five. One, two, three, four, five. These are unidentified bodies. We can only have the admission numbers, no contacts, no ID numbers, no next of kin. So the admission number A426, hiyo ni identified body, wala hawajapata mwili zao za wapendwa wao. Hiyo iko City Mortuary ama Nairobi Funeral Home. Then kuna another identified body number 2 is A427. Then mwili ingine unidentified is A431. Mwili ingine admission number ni A435. Mwili ingine admission number ni A451. So wale wote ambao wanatafuta wapendwa wao hawajawapata, maybe wakaenda City Mortuary waangalie hii mili, maybe mnaweza fanikiwa kupata wapendwa wenu. So for now, we will rest our case for now. However, we shall have another session of meeting the families and planning with the families how they'll transport their loved one bodies to various final resting places. And remember, we are not here for PR purposes. Yeah, we are not here for politics. Yeah, we are here to stand in solidarity with the deceased families who lost their loved ones in the recent floods.